Hili tukio zima sisi tumepata taarifa saa 1:31 asubuhi, lakini kwa taarifa za mashuhuda waliokuwepo eneo hili ambao ni walinzi wa hili eneo, taarifa wanasema wanadai wameiona tochi usiku, ilikuwa mida ya saa 11:10 wameona tukio hapo. Kwa hiyo baada ya kuona tochi walifika hapa na kuanza kuangalia kwenye maji humo ndani ambao ndio hili bwawa. Baada ya kufika hapo wakamwona kuna mtu yupo humo ndani. Walikuwa wanajaribu kumuokoa, kumuita kwamba usiingie huko ndani, ni kisima kirefu. Kwa hiyo jamaa akawa anang'ang'ania kwenda huko mbele. Nadhani ndo baada ya hapo wao walishindwa kumuokoa kwa sababu na wao walikuwa hawajui kina urefu gani. Kwa baada ya hapo ikabidi waanze kutafuta njia ya kutoa taarifa kufika kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wamefanikiwa kupata namba za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nadhani ni hiyo saa 1:30 ambazo hizo taarifa zimepitia kwa mkuu wa kituo wa CCID mkoa wa Njombe hapa, ambaye ni ndo mkubwa wetu hapa ambaye ametupa hiyo taarifa, mkuu wa kituo cha Njombe wa CCID. Kwa taarifa za awali mpaka sasa hatujabaini kwamba ni mtu wa fani gani, alikuwa anashughulika na nini. Kwa hiyo tunajaribu kuulizia kwamba alikuwa anafanya shughuli gani hapa. Taarifa zilizopo ni kwamba kuna wafanyakazi wengi hapa, aidha ni wafanyakazi wa TANWAT, aidha ni hao watu wanaokata magogo humu ndani. Kwa hiyo haijaeleweka mpaka saizi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tumeita raia waweze kumtambua, waweze kufanya utambuzi kwamba ni mtu gani. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani tutapata kwamba ni mtu wa wapi. Mwili kwenye maji hapa sisi tutapeleka mwili hospitalini, lakini hao wananchi tumewakaribisha waweze kutambua hapa. Hakuna aliyefanikiwa kutambua kuijua huu mwili. Labda kwa saizi hao wanaokuja sasa kama kuna mtu yote kafanikiwa kuutambua, ila sisi kama sisi kwa wengi tuliouliza hapa hakuna aliyetambua mwili kwamba ni nani, na wote wameshindwa kuutambua. Kwa hiyo tutapeleka pale hospitalini Kibena. Baada ya hapo taratibu zingine za kipolisi zitafuata, watatangaza. Kwa hiyo ikigulikana atapelekwa huko ambako ni kwao.
Mimi naitwa Godfrey Mpolia, ni mlinzi wa maeneo haya, eneo hili la bwawa kati, bwawa dogo. Sasa tulivyoangalia, tulipokuwa pale, sisi tulikuwa kwenye kibanda hapo, tukakuta kuna tochi imetoka kule juu inashuka. Sisi tukitegemea kwamba labda huyu atakuwa anaenda, kwa sababu huko juu anatengeneza mikaa, tukajua labda anaenda kwenye mkaa. Baadaye tukakuta ameshuka hapo kwenye maji bwawani, tukijua kwamba anataka kuchota maji. Tumekaa muda kidogo, tukakuta kuna maji yanalia humo kwenye maji, chupwa chupwa chupwa. Mwenzangu akaja anakimbia akafika maeneo haya, akaangalia akasema, huyu ni kichaa amejirusha kwenye maji. Kusogea wote kuangalia, jamaa ndio yupo ndani kwenye maji kule. Sasa anataka aanze kutoka. Sisi na sisi kuingia kwamba tumsaidie kwa sababu sio waogeleaji, tukaogopa kwamba sije akatuzamisha. Kwa hiyo ikabidi sisi tubaki pale tunamuita tu kwamba utoke, usi unaingia ndani, huu unatoka karibu natoka huko. Baadaye tukakuta kimya, jamaa amezama moja kwa moja, haibuki tena. Kwa hiyo ndio tukajua kwamba huyu ameshazama, kwa hiyo tutoe taarifa. Ndio tukaanza kutoa taarifa, ndivyo hivyo wakubwa wakawa wamekuja.
Jelio Mtagawa ni mlinzi wa katika eneo hili. Asubuhi kama saa 11:10 tuliona tochi imetoka kule juu inashuka huku bwawani. Ilivyoshuka huku bwawani mpaka hapo, tukaona mtu amechepuka kwenye maji. Alivyochepuka kwenye maji, tukawa tunafikiria pengine wao wanaochoma mikaa anataka chote maji apandishe nayo. Kuja kuangalia tukakuta ameshaingia kwenye maji. Mimi nikatoka kule nakimbia nafika hapa nakuta yupo kwenye maji na tochi ya kwake aliyokuwa nayo ikawa inawaka pale. Ndio baada ya hapo kweli tukashindwa kumuokoa kwa sababu huwezi ukaingia usiku kwenye maji. Ndio tukashindwa kumuokoa. Ndio baada ya hapo ndio akazama kabisa. Tukabidi tutoe taarifa kwa viongozi. Au mtu si hatumjui kabisa.
Okay, naitwa George Mlango. Nilisikia na mimi ni mfanyabiashara pale madukani. Tukasikia kuna tatizo. Kwanza nilikosea nikaenda bwawa kubwa, lakini tukakuta kule hamna kitu. Kuja hapa tumeona kweli kuna shida, lakini tumeangalia umwili hata sijaufahamu ni nani.
ZM 3858 FCS Fredrick Kanoni. Ya, mimi kama mzimamoto, lakini ni mtu ambaye nina mafunzo kwa ajili ya kuogelea. Tulipopata taarifa, tumekuja na viongozi wangu. Tulivyofika hapa, tukapata maelekezo kwamba huyu mtu alimuona akiwa anaogelea maeneo fulani. Kwa hiyo tulivyozama, tulivyoingia kwenye maji, tulikuwa watu wawili, kwa tunaenda, lakini maji hayana kina sana, lakini hakuwa mbali sana, kidogo tu tukawa tumemuona, ndio tukamuopoa kwenye maji, lakini akiwa ameshafariki.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.